Tunazungumzia Arsenal the Gunners dhidi ya Manchester City kwenye uwanja wa Etihad jana usiku, ambapo Arsenal amepoteza mchezo kwa jumla ya goli 4-1. Ni kiwango ambacho kwa asilimia kubwa hakikutarajiwa dhidi ya Manchester City kwa Arsenal. Ilibidi Arsenal watoe upinzani mkubwa kwa sababu alikuwa anawania ubingwa wa EPL. Lakini mpaka kwenye mchezo wa jana Arsenal alionekana yuko hovyo kabisa. Dakika 15 za kwanza Arsenal alikuwa hayuko mbunifu katikati mwa kiwanja mpaka kwenye safu ya ushambuliaji. Manchester City unaweza kumsifia Pep Guardiola, timu yake sasa hivi kwenye swala defensive wamekuwa superb sana. Na ndio hapo nakumbuka msemo wa Sir Ferguson alisema kwamba ili timu iweze kushinda ubingwa lazima iwe na defense bora. Sasa unazungumzia Arsenal ambayo imeruhusu goli nyingi kuliko hata Chelsea pamoja na Tottenham Hotspur. Sasa kwa mchezo wa jana Arsenal walikuwa wako ovyo zaidi kulingana na performance ambayo wamecheza michezo mitatu nyuma, wamedondosha alama dhidi ya Liverpool, wamecheza dhidi ya Southampton. Mchezo wa jana kwao ulikuwa ni kipimo sahihi kuonyesha kwamba wamekuwa kiasi gani, lakini mchezo wa jana akapoteza kwa goli 4-1. Manchester City wako bora sana, quality ya mchezaji mmoja mmoja, kimbinu, Arsenal walizidiwa kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo Arsenal mbio za ubingwa msimu huu ni kama wameachwa tena, kwa sababu kama Man City akishinda mchezo wake wa kiporo anakuwa anaongoza kwa tofauti ya alama moja. Angalia Arsenal mechi zake zilizobaki, ana mchezo dhidi ya Newcastle United. Ni game nzuri, game ngumu sana kwake. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba namna gani Arsenal hana guarantee ya kuweza kuchukua alama tatu kwa michezo yote iliyobakia, lakini kwa Manchester City ana uwezo huo wa kuchukua alama tatu kwa game zote zilizobakia. So kwangu mimi nafikiri Arsenal kwa msimu huu kidogo ubingwa ni kama wameutupa hivi, ni kama wametupa taulo ulingoni. Sidhani kama tena Manchester City anaweza kudondosha alama, japokuwa itakuwa gap la alama moja mpaka mwishoni wa msimu, kwa sababu Liverpool msimu uliopita na Man City walikimbizana mpaka mchezo wa mwisho ndio ukadecide bingwa ni nani. Kwa Arsenal sidhani kama anaweza kashikilia bomba kiasi hicho. Kwa ubingwa nafikiri mpaka sasa hivi ameweza kuachia ubingwa kwa Manchester City na Manchester City anaenda kuwa bingwa wa EPL.
Lakini Man City mechi yake ngumu ni ipi?
Kwa Man City sidhani kama ana mechi ngumu kwa sababu ana mechi ya Everton, sidhani kama itakuwa ni mechi ngumu, ana mechi na Brighton. Hiyo ndio mechi ngumu kidogo unaweza kusema itamsumbua Man City, lakini kwa ubora wa kikosi cha Manchester City sioni kwenda kudondosha alama hata moja kwenye michezo ambayo kwake imebakia. Hata takriban michezo mitano hana big match hapo katikati. Lakini kwa Arsenal the way amekuwa anadondosha point, akadondosha point dhidi ya Southampton. Sio mchezo ambao Arsenal kwa matabiri kwa kudondosha alama, lakini kwenye ule mchezo amedondosha alama. Kwa hiyo Arsenal ana ile insurance ya kusema kwamba michezo minne iliyobakia ana uwezo wa kutafuta alama zote 12. Lazima atadondosha alama. Lakini kwa Manchester City unazungumza ni timu ambayo mpaka sasa hivi haiguarantee kwamba anamaanisha kwamba haiwezi ukaona kwamba eti labda inadondosha alama kwenye mchezo wake unaofuata, kwa sababu amekuwa na ubora mkubwa sana kikosi chake kilivyo, lakini namna wachezaji wake wanavyo operate wamekuwa superb sana. Kikosi kipana ndio malengo, ndo mlengo mkubwa sana wa Manchester City msimu huu. Kwa hiyo nafikiri kwamba kwa Man City anaweza akawa bingwa na hana mchezo mgumu mbele yake kwa sababu ya performance aliyokuwa nao na quality ya wachezaji aliokuwa nao.
Khamsa TV, we are the best.